Ziara za mbunge jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu zafuta machozi na kuondoa vilio vya walemavu jimboni hapo, ambapo ndugu Simon Mwendapole na Papi Lufungulo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wao kwa kuwahakikishia kupata mkopo wa bajaji moja yenye thamani ya milioni 7 na pikipiki mbili yenye thamani ya milioni 5. Hatua hiyo imekuja mara baada ya walemavu hao kumwomba Mheshimiwa Deus Sangu awasaidie kupata mkopo huo wakati akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata Ilemba wakati wa ziara yake ya kushukuru jimboni hapo. Hatimaye Mheshimiwa Deus Sangu amewakabidhi bajaji walizopewa katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata Ilemba hivi karibuni, huku akiwahakikishia walemavu hao kuondoa hofu na kuahidi kuwapa ushirikiano.
Hawa ndugu wawili walilitoa kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi hii iliyofanyika hii ni mkono wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio chao kilifika mbali, lakini kwenye mkutano wangu alipokuwa naomba asaidiwe bajaji na mwenzake huyu, ile ni habari iliyoenda mbali. Tumesimama kuhakikisha hawa ndugu zetu, yeye Joseph alisema katika ulemavu wangu unaweza kufanya kazi nipatiwe bajaji. Tumekuja kukabidhi bajaji hii ili ombi lao lile walilolitoa kuonyesha kwamba serikali hii ya awamu ya sita inawajali walemavu. Tumemkabidhi bajaji na mwenzake huyu pikipiki mbili ambazo zitawasaidia kupata kipato cha kuendesha familia zao. Kwa hiyo tunawakabidhi bajaji hii hapa mpya kabisa. Tunawakabidhi funguo. Huyu hapa tumempatia bajaji ya thamani ya shilingi milioni 7 mpya kabisa ambayo atatumia katika kujitafutia kipato. Mpigieni makofi. Na pacha wake hapa mzee wangu huyu tumempa pikipiki mbili zenye thamani ya shilingi milioni 5. Ombi lao walioliomba limefika mahali husika, na hii serikali ya awamu ya sita inawajali ndugu zetu hawa, tuna hakika wataenda kutumia kwa ajili ya kujipatia kipato.
Asante, nashukuru Mheshimiwa mbunge wangu wa jimbo la Kwela. Kwanza kwa majina naitwa Joseph Simon Mwendapole, ni mkazi wa kata ya Ilemba, Ilemba B. Napenda kuishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mbunge wangu alikuja katika jimbo la Kwela, kata ya Ilemba. Mimi kama Joseph Mwendapole mlemavu nilimuomba bajaji, sio ya kumuomba nipe bure, ya kufanya kazi ili serikali au Watanzania au ulimwengu wote wasijue kwamba walemavu sisi ni ombaomba. Hapana, sisi tunafanya kazi tukiwezeshwa na serikali. Na mimi naahidi huu mkopo niliopewa nitarudisha ili mwingine achukue. Mlemavu, yaani napiga sera kwa walemavu, narudisha huu mkopo alafu na wewe ukachukue. Kwa Mheshimiwa mbunge, naomba unifikishie salamu kwa mama yangu Samia Suluhu Hassan kwamba Joseph Simon Mwendapole anashukuru, endelea kupambana, endelea kufanya kazi.
Ni kitu ambacho nilikuwa nimeacha hata kuwaza, nilikuwa nimesahaulika, maana mimi ni mzee wa miaka mingi. Na ninashukuru kwa Hassan Samia urais wetu ambayo hana ubaguzi, akasema na hawa wao wajisikie. Na ukweli ulemavu wetu si akili, mili ndio milemavu, akili tunaweza kuwa nayo tukafanya kazi inayolingana. Nami naahidi mbunge wetu tutafanya kazi, mimi binafsi nitafanya kazi na nitarejesha kulingana ili nisije kuaibisha walemavu wenzangu na kuaibisha jina lenu nyinyi watu mliotusimamisha na kuniwezesha. Kwa hiyo sasa ilikuwa cha kushangaza. Nafikiri mambo haya bila mbunge, bila diwani nisingefaulu.